Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh alisema, la ta'budu Allaha liya'ti bal i'buduhu liyarda fa in radiya adhashakum bi'ata'ihi. Anasema la ta'budu Allaha liya'ti bal i'buduhu liyarda fa in radiya adhashakum bi'ata'ihi. Na maana ya maneno haya ya kwamba msimwabudu Mwenyezi Mungu kwa maslaha ili akupeni kila unachokitaka unamwomba tu. La, wallahi sio lengo, lengo lisio hilo. Bila shaka unataka wewe, lakini utakipata kwa njia nyingine, kwa nia yako hiyo kwamba unapomwabudu Mwenyezi Mungu, la taabudu llaha liyati bali ibuduhu, lakini muabuduni Allah liyardha, apate kuridhika na Mwenyezi Mungu. Kila ukijikurubisha kwake itakuwa kama alivyomwambia Mtume saa salam, wala saufa yutika rabbuka fatarda, anakupeni anakupeni mpaka akuridhishe. Na kwa wewe kumridhisha Mwenyezi Mungu ni kujikurubisha kwake na kumtii na kujiepusha na maasi. Hapo utakuwa umetekeleza wajibu kwako wewe na Mwenyezi Mungu anaridhika na wewe, na akisharidhika na wewe, wallahi kama anasema Sharawi, fa in radhiya, ataporidhika, adhashakum biataihi, atakushangazeni, mtashangaa wenyewe kwa ataa yake, kwa kile anachokupa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana vingi vya kukupa unavyoviomba na usivoviomba. Wa atakum, na amekupeni na akupeni. Mwenyezi Mungu anapotoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika surati Ibrahim aya 34, wa atakum min kulli ma sa'altumuh wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha innal insana ladhalumun kaffar. Wa atakum min kulli ma sa'altumuh, na amekupeni katika kila kitu mlichomwomba. Na kuna qiraa nyingine, wa atakum min kullin ma sa'altumuh, na amekupeni katika kila kitu, amekupeni kitu. Ma sa'altumuh, hamjamwomba bali yeye mwenyewe kakupeni. Hii qiraa ya pili. Na mwanzo kwa kulli, wa atakum min kulli ma sa'altumuh, amekupeni kila mlichokiomba, katika kila mlichokiomba, min, katika kila mlichokiomba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kama utahesabu neema za Mwenyezi Mungu huwezi kuzidhibiti ukazijua zote, hata ukizifanyia hesabu vipi. Lakini binadamu, inna linsana ladhalumun kafar, mwingi wa dhulma na mwingi wa kukufuru. Na aya nyingine hii katika surati Ibrahim aya 34, pia imekuja katika surati Nahl aya 18, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna Allaha laghafurur rahim. Kama utahesabu neema za Mwenyezi Mungu huwezi kuzidhibiti ukazijua. Hakika Mwenyezi Mungu mwingi wa maghfira katika neema zake, makosa yote unayofanya Mwenyezi Mungu anakughufiria dhambi zako katika rehema zake anazokupa yote jumla katika neema zake. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna Allaha laghafurur rahim. Kwa hivyo Sheikh Sha'rawi anavyosema kwamba akiridhika Mwenyezi Mungu adhashakum biatai, mtashangaa na kustaajabu ataa yake, kipawa chake anachokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadha Allahu a'lam.